So the second gate na nakaribia ina form. So gate, the black gate iko hapa karibu na mimi and utaiona that is the black gate. Mwanzo kidogo, sitaki kukaa hapa more than 2 minutes. That is the black gate yenye ina signify kwa governor nyumbani. So guys, the black gate is here. But before niwaonyeshe kabisa kabisa, nisema that kwa governor ndani kuko gated kabisa kabisa because kuna place yeye hucheza golf kitu kama hiyo and anashughulika vitu kama hizo. But guys, nimekuambia that hata courage ya kufika hapa nimechukua minutes, nimechukua muda mpaka kudecide mimi mwenyewe ku accept, but nikakumbuka that Akoth ni nani. Aliniambia yuko na mimi, atanishika mkono, atanionyesha mbele na nyuma ya kila kitu. That is why mazee, I'm not even ashamed of coming here. But kitu moja nimefanya simple survey. Kumbukeni kwa ile blueprint ya map kulikuwa na CCTV, lakini hapa penye niko hakuna CCTV because this gate, it is not easily accessible sana sana. So hapa kwa hii gate, si accessible sana, hatuwezi sema iko na access sana, hakuna CCTV because hata huwezi suspect that hii ni gate ya pili ya kwake. Hawezi suspect, labda sasa wenyeji. Alafu tena watu wenye wanaishi hapa niliwaambia that ni kama wamewekwa mfuko, wako limited sana, they don't move, they don't make moves, vitu kama hizo, and ni kama wamefungiwa vitu mingi sana sana sana. So guys, kupata confidence ya kufika hapa hivi mpaka saa hii naona it is 5:56 PM jioni ndio nimefika hapa hivi, na ni wafanyikazi nimesikia wameingia. Wenye wanacheza huku tena ni watoto. I think you can see using my back camera. Sasa sijui kama ita lose quality ama kitu kama hiyo. So guys, naona kuna watu wanakuja, but I'm not going to cut. Huh? Hakuna mtu ana notice na shoot. Nobody is noticing. So subscribe, subscribe, subscribe as wapite kwanza, lakini hawapitii hapa, kuna wanaingililia hapo and hawa ni wafanyikazi tu. So guys, I'm not going to expose myself. Nobody is knowing that I'm shooting because my phone penye nimeiweka ni Mungu tu anajua. Sitaki kuwadanganya. My phone mahali nimeiweka, it is only God who knows. And wanajongelea kabisa, although they are just having stories, wanakula story jini waonyesha, lakini kitani kamera mahali nitaitoa itaonekana and naweza mess. So wewe tulia hapo na mimi, nasikiza story, subscribe hapo hivyo, niambie where are you watching me from, na uniambie that ni motivate kwa comment section bwana, nipatie motivation by kusubscribe, kufanya ile kitu. Oh, ni mambuzi zinaingizwa, wafanyikazi wanaingiza mambuzi, then kuna watoto and we subscribe tu, nipatie morale kwa that comment section, nipatie that power, that confidence mazee. Ukisubscribe then mimi napata morale kabisa, najua Akoth ako na mimi. Nibakisha tu dressing mbili ndio niliwaambia nitoe hii takataka kwa kichwa and nijue vile itakuwa. So subscribe hapo hivyo, ni motivate, niambie what's up, where are you watching me from, where are you watching me from, uko nchi gani? Nisema sina mic, so forgive my voice recording stuff. Niambie una watch na kwani wanakuja sign zote mbili. So guys, going to switch and yeah, hawa washaingia wa kwanza, ngoja tu wa pili and yeah, hawa washaingia. So guys, I'm going to show you the black gate for the last time before wamesa ama kujulikana kuna kitu na record. Unajua CCTV za hapa unaweza pata hata nyuma yangu ni CCTV, maybe hata naonekana, but siogopi. Hebu subscribe hapo hivyo nipatie morale. So this is the black gate again. I'm going to show you as nikipita. So that is the black gate. Sitaki kuonyesha sana. And guys, naona kama nafuatwa and they are coming. Just make sure you subscribe, like, comment and share. Nimetoka kwa.
If I don't run, but I have to run for my life and safety. We subscribe tu, tutaonana. So hello guys, maze, I'm recording this in a very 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 secretive way. Actually today don't mind my sound, sina mic, sina anything. Nimekuja na huku kwa governor, nimetumia ile gate ya kitambo. Guys, nimekuja na kagari kadogo sana kako huko juu, sijui kama unakaona. And actually I'm alone, I don't have a director. So we came for Diki because tulitumia ile blueprint ile ya map tukitaka kujua what is inside there. So map tumeichambua vizuri, although the guy haja manage kukuja today. So tukaamua tupite huku hii side ya ghetto tujue kama tuta manage kupata good information about everything. So guys, don't mind my sound. We vumilia tu, sikiza, kitu muhimu ni kusikiza. At least naongeza sauti. So nimekuja peke yangu guys, as you can see I'm just alone and I'm not ready to expose more information about kila kitu. Jana that kijana, that guy called Ibra alitupatia good information, akatuambia what was happening, kila kitu, and tukasikiza bit by bit of every information. So guys, nimetumia gate ya nyuma, nataka kuonyesha the black gate yenye tulipata, the second gate before tuende kwa the third gate yenye tulipata kuna a coffin. So guys, kuna kaa ghetto kabisa, lakini unajua watu wako na pesa hawapendi kuonekana hata kidogo. So the black gate from here to where it is si mbali. So sijui kwanza nikate live show ama tuendelee, because I'm recording this nikiwa nimejificha kidesign and I'm using my small phone juu the only kitu imebakia ni hapa. So tukiteremka pale hivyo kwenye unaona mama anapanda, from there tukichapa tu kona hapo hivyo, hapo ndipo tutapata the black gate, juu ile ingine iko ile side ingine. Kumbukeni that huyu mtu amekaa kujificha sana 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 sana, hatujuangi what happens with him and anakaa maisha yani hata huwezi elewa. So nimepita ka gate ka kwanza ka kuingia iko court, hata nimeficha gari na huko juu kabisa. So nataka kushuka pale hivyo kwa the black gate and but before that acha kwanza nikate video, naona kama kuna spies hapa hivi kidogo tu. So guys, vile tu nimewaambia, I'm recording this in a very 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 secretive way na sitaki mtu ajue I'm recording actually. So guys, bear with me. Msimind hakuna sound, hakuna nini, just concentrate as long as unasikia, bora tu maisha isonge. So make sure that umesubscribe hapo hivyo kama huja subscribe, ume like the video, na kama huja like maze, make sure that kama it is your first time kuingia hapa hivi maze, subscribe because we are tumebakisha kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Actually guys, hata ukiniona niko like nakaa tu mwenyeji because niliambiwa that nikitaka kusaidika nisikuje na jina yangu. So guys, tunaenda huko chini. I hope you are going to join me tuende, because pale hivyo ni moto kama pasi na hatutaki kumesa hata kidogo guys. And niko kwa kapili ka gate kapili, so nimebakisha tu kidogo sana niwapatie good information. So guys, just join me tuende tushuke pale hivyo tupate good information. So guys, join tuende tushuke tujue what are we going to meet. Naona kuna watu wana unpack, wengine wakienda, sijui kama niwaonyeshe. Ukiangalia ile gari iko pale mbele, so unaona tu wengine wana park moja moja, kuna gari inatoka, the first gari. And guys, msimind, msimind, msimind. And naona haka kanakaa yenyewe huku kanakaa kageto. There's that car going. And so we nifuate tu, usichoke kurekod umbea, na kama huja subscribe mazee, subscribe, subscribe, subscribe. Sasa hapa guys, kwa governor ni pale chini, lakini si kwake haswa, si ile gate anatumia. Ugeni tuliambia that there is four gates. Ya kwanza nimeifungua ile ya ghetto, hata ukiangalia hii maskani na kaa tu ni ghetto kabisa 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 kabisa. The second one ndio sasa tunaenda kwa the black gate, na hapo guys, sitaki kuwadanganya today, sijui kama nita manage kuingia Nataka kwanza nifunge hii koti, unajua bado sijapona kichwa, na vile tu nimekuonyesha hapa ndipo vita ilikuwa imewaka kuwaka, ilikuwa imezusha for some time, but popo, but guys, sitaki kurisk hata kidogo. So vile tu nimekuonyesha, ukiangalia hapa hivi, hii ni kama kamlima fulani pale hivyo, na hapa ndipo tulikuwa tunapigana na tulipata the second shoe pale hivyo yenye alikuwa amevaa Dicky. I think I can show you. Na yenye nilikuwa nimevaa sijui ishachukuliwa. So hapa ndipo vita ilizusha, hapa ndipo tuliwekanilia vita vibaya sana. Tulikuwa tumechapa vita vibaya sana. But guys, at least hakuna mtu alitoka just like that, tulitoka na something. So vile niliwaambia hapa hivi kwa kichwa ati itakuwa itatengenezwa kidogo, nimebakisha tu like 2-3 dressings, alafu nimalizane na shughuli na hizo mabandage na hizo matakataka. Najua guys, pia mimi si mchache, so ilibidi tu ni fight kimwanaume nijue what is happening. Unajua hapa chini guys, si ati ni uoga nasikia, lakini ni venye najua kuna watu and I need to organize myself. So forgive my phone today. Tutarudi with good information tomorrow because guys, tulisema ni research, research, research kila siku kila siku, na hakuna haja to risk kila wakati. So guys, preparation tulikuwa tushafanya, at least map tumechambua, tumeona kenye tumepata, but tumekuja na some good information and we are going to make sure that you guys have the best umbea ever. So guys, pale hivyo kwa map tumepata the three gates. Kuna gate moja sasa, hiyo the black gate nitawaonyesha guys. So be patient. Kwa gate ya pili, the black gate, hiyo ni yeye tu anapitanga, na hapo ndipo Maureen alikuwa ametuelezea. Lakini guys, hatunge manage kupeana every information live on camera because tukipeana hizi information tuna risk maisha yao. Maureen tunamrisk ako huko ndani hatujui. Mr. nani? Mr. Ibra tunamrisk maisha yake. So guys, tunaweza poteza vitu mingi sana tukirisk maisha yao. So kitu tunafanya, tunaenda tuna gather information, tunasikiza kwanza, alafu tuna make moves later on. Vitu nimewaambia today I'm alone, niko peke yangu. Hata hakuna mtu amejua mahali nimeenda, even my director hakuna mtu amejua mahali nimeenda. So baby tu nipotee kwanza, nikuje nifanye ka research ndio nijue vile tutaingia pale hivyo ndani because hii kazi wasee ni ngumu. Kuongea tu kweli, hii kazi ni ngumu. It is not simple as you think, huh? It is not simple at all, at all, at all. Si kazi rahisi. Alafu tena kitu ingine, you can't just jump into conclusions. Akoth said, akasema that I'll give you the day, wakati na muda. But guys, I also have some good information about Dicky because simu yake nakumbuka guys ilikuwa inaingia alafu inakatika. Kitu ingine tukipiga hiyo simu inaingia, nobody is anashika and inaingia inaitana kabisa. Hata online ukimwangalia ni kama inaenda, but kitu moja hatujui Dicky anakula nini, hatujui anakunywa nini, ana dress nini, anaoga saa ngapi, anakunia nini. Pia kukunia guys hatujui. But the good this ama the good information I have as per now ni that nime manage kutrace hiyo simu na nimeishika iko pale hivyo ndani, but siwezi jua which specific room kabisa. So ndio maana nasema Akoth is the only person who can grant me good information za kuenda pale hivyo, because unajua Akoth is a spirit, it is not like a human being like mimi. Unaona, mimi I was just chosen to go and open that thing, na ndio maana nilikuwa much worried about the key, but akanijibu akanipatia good information, akaniambia that the keys ziko pale hivyo ndani. So guys, niko na 100% hope that hata nikiingia pale hivyo ndani keys niko nazo, at least niko na access. Alafu tena Dicky is safe. So Dicky nilimpigia jana simu that time at night, nikampigia simu akashika, but he's breathing very heavily, like ni kama hiyo room ni kama hakuna, sijui kama ni hewa safi hakuna ama what it is. He's breathing very very, ala breathe very heavily like hiyo. Sasa I think hiyo video nitaiweka hapo hivyo guys, ndio msikie because nilirecord. Nilimpigia simu masaa ya usiku hapo hivyo, nilikuwa na manage kumpigia video call, sijui alimanage kupata aje. But kitu moja about Maureen ni wherever you are, we are coming to rescue you. Liati ulitupatia good information na sijui food, sijui vile anapata food ama vile anapata something else. Maureen ndiye anafanya hiyo kazi yote na anatupatia good information. Alinipatia namba akaniambia that if you want to get me ni contact. Mimi namba nilipata namba ya bwanake huyo mwenye Mr. Ibra.
Akatupatia story pale hivyo, na hiyo blueprint we are still tunaendelea kuichambua. I think in 2-3 days ama even I don't know when tomorrow is ama whatever time you're watching, tutakuwa na good information, tutapeleka pale hivyo ndani, we release everything pale hivyo, ndio tujue he's safe. But guys, vile tu nimewambia, I managed to track his phone. It is, I know which corner it is according to the ile blueprint tulikuwa tunaichambua. Actually tumelala obvious usiku mzima, tumechambua kidogo pale hivyo because it is a mansion na huwezi jua every corner of it. Nimewambia niko kwa ile corridor ya ghetto, the gate ya kwanza iko huko tu, na huku kuna watu wanaishi, kuna manyumba nitawaonyesha. Tena kitu ingine, hata kama kuna manyumba pia kuna watu wanaishi, lakini hapa ni just a gated but it looks like a ghetto. Ni mtu huwezi suspect anakaa hapa ndani, hata huwezi fikiria kitu kama hiyo that anaweza manage kukaa place kama hii vile inakaa. Unajua pia mtu kama governor is a very wealthy man, na uexpect akuwe anakaa place kama ghetto, no. But kitu moja niliwaambia, ukiingia kwa hiyo gate ya kwanza, the second gate ukiingia, hapo ndio unajua that uko kwa governor, uko kwa estate yenyewe, because Maxwell si ati alipita, alifail. And by the way, let me tell you something, alikuwa amesimama with the opposition party, alikuwa wa hiyo side. So wacha hatuwezi sema specific ni Azimio, but hiyo ndio side yenye alikuwa amesimama nayo. Na guys, niwaambia that na feature, so ukisikia sauti yangu inapotea kidogo, jua na minimize sauti ndio nisisikike nikipeana kiherehere sana, because isingerekodia na huko juu ama kwa kona. Lazima tu ningetulia nijue vile nitaingia hapa ndani, nikuwe na access, nikuwe na good information. Na nimesema natumia my phone, my poor phone, because nikikuja na hiyo ingine wanaweza ivuruga. But unajua kitu moja, the best thing is that niko live, so hata simu ipotee ama ibiwe ama i crack ama i crash, kitu kama hiyo, at least mtakuwa mshapata good information. Simu nitanunua ingine, that is not a big thing, and I can also use my laptop at least kuingia live, kitu kama hiyo. But hata simu wakimanage kuichukua ama kuiba, I'll still bring you there. Exactly saa 7 na 45 PM hapa penye tuko saa hii, lazima ni make sure that nimewaletea, whether ni usiku, hata kama ni saa 7 ya usiku tutakuja. So guys, vile nimewaambia Mr. Governor, sijui kama ako, nilikuwa Maureen, nilikuwa amenitumia text akaniambia don't make a call, just text me. Akaniambia that Mr. Governor is not around, sijui mahali yako. Na kama uliwatch jana pale kwa Steve walikuwa na Yada sijui akisema ameona Mlokozi kitu kama hiyo. But then guys, let me tell you something. At night I dreamt with those three guys. Na Mlokozi, Akoth walikuja kwa ndoto, though mi sikuwa najua, mi was just asleep. Nilikuwa tu na nyamba huko kwa nyumba peke yangu nimelala, but I happened nikifeel niacha kucheka guys, you are laughing. So niko usingizi I think Akoth came, Mlokozi and Bako. Mimi Bako namjua because nishaimuona kwa video wakiwa na Director Diki, nikamuona pale hivyo. So guys, nika manage kumuona and wakaniambia that everything is safe, he is fine. Na Diki at least na kama hapati chakula na malazi fresh kama vile alikuwa anapikiwa na shiba wake, at least he's having something and he's in a stable condition to survive. As in, ni mwanaume lakini but ana survive, but we are hoping that nothing bad is happening to him. Hakuna kitu mbaya ina happen pale hivyo. We are expecting even more good information pale hivyo ndani. So guys, sitaki ku waste much of your time, sitaki kufanya nini, I just want to go straight to the point, niende niwaonyeshe what is happening inside there. But guys, nimesema that Mulokozi came, Akoth came and who else? Bako. Na tuna hapo hivyo kwa ndoto nilionyeshwa that Bako's body it is in one of the room. Na mwili ya Bako kitu moja before auliwe alikuwa ameteswa. Alikuwa ameteswa sana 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 sana. Alikuwa ameteswa sana sana. Ndio maana nasema that even these people akina Ibra akishow up, they have a purpose. Kuna ile kitu wanakuja kutuonyesha that this is happening. Kuna kitu ya maana wana portray pale hivyo. So nilionyeshwa that mwili ya Bako kwanza, how Bako died. I was shown by Akoth how Bako died. But Mulokozi, mimi I have never seen Mulokozi. That was my first time kumuona kwa ndoto. Akaniambia that mwili ya Bako vile kulienda paka akauliwa. First of all aliteswa, after kuteswa akaanza kutolewa tolewa nyama, and it is very painful guys. Hata nikuwapatia this story, unajua kuna watu wako sensitive sana.
Na kuna ina hit different. So Bako aliteswa kwanza, kutelewa hizo manyama, kuchapwa, vitu kama hizo. And kitu ingine niliona nini, I think I can recall. Acha nikumbuke. So alifanya nini? Aliteswa kwanza, akaanza kukatakatwa, ile kuteswa ya kawaida like kushikwa, sijui kama ushaishikwa ama ushaiteswa kitu kama hiyo. Akateswa akikatakatangwa vitu kama hizo. But guys, the best thing, before akufe alikuwa amesema that I will never rest until I find my own justice. That was the information ya mwili ya Bako. I think hata sahi, hata kama if Bako is dead and Mulokozi, even Akoth, walisema that they are never going to rest until they find their justice. I don't know how Akoth died. Sina good information about Akoth, but at least Bako nilionyeshwa, na I think kuonyeshwa story na Bako vile alienda akapass kitu kama hiyo, it is a good genuine story to define what next, ama to define, to come up with a conclusion about everything that happened. So guys, sitaki ku waste my time na sitaki kurecord hii kitu like nitembee nikirecord. So nataka kutembea nikaonyesha the black gate pale hivyo, ndio tukae chini tuifanyie hesabu tujue vile tutatwanga hiyo kitu tuingie ndani. But siwezi ingia just like that. Nangoja tu the information ya Akoth that leo ni ile siku God rescue him. Akoth showed me, akanionyesha Mulokozi na akanionyesha Mr. Bako na akanionyesha vile alikufa na vile kulienda. But guys, sitaki ku waste much of your time. Nataka tu niende tu kwa simu. Pale chini naona kuna watu wanaongea but hawaelewi what is happening and I want to go niwaonyeshe the black gate tujue kama tuna manage kuingia. So guys, come join with me. Tuende kazi. So guys, niko huku chini sasa. Huku chini kwenye nimewambia vitu ni mingi. So niko karibu na the black gate yenye inaonyeshana, na guys ukiona huku mpaka kuna bendera. Sijui kama unaiona huko juu kuna bendera. Here's another one. So sijui kama ni kanisa ama ni nini hizi. Sijui kama guys unaona kuna bendera mbili and there's a black gate somewhere. So ujue kitu moja niliwaambia that naficha hii kitu sana sana sana. Isijulikane that I'm shooting. And guys, I don't want to kuendelea kutoka hapa. Nataka niwaonyeshe the black gate yenyewe ndio mjue what exactly happens and upate good information kuhusu kila kitu. So guys, as I said earlier nikianza show that vitu ni mingi sana. Vitu ni mingi sana. And I would be happy kuona what is happening. So I'm very near to the gate, the black gate ile ya kwanza, ya pili, and then after hapa hizi ni quarters za wafanyikazi. Wacha ni switch camera the other side ndio uone vizuri. So guys, vile tu nimewaambia that nataka kuonyesha the gate, kila kitu niko tu hapa. Na guys niwaambia that Mr. Governor hapendi wageni sana sana sana, so niko in a very secretive place, hakuna mtu ananiona na penye niko. Nilikwambia that nimekuja kama mtu wa kawaida. Nilipita the first gate huko chini, nikakuja the second gate, naiona iko haiko mbali from where I am, the black gate. Na ukumbuke kuna gate ya tatu, na hapa kwa the black gate ndipo niwaambia kuna quarters za wafanyikazi, mahali wanalala, mahali wanakaa. So hizo vitu ndizo ziko. So saa hii niko karibu sana kwa hiyo gate, but sitaki kuexpose myself. Hata siwezi taka kutoa kofia hata kidogo. Actually hata nafaa kuongeza juu sitaki kuonekana that I'm the one. So guys, bear with me, niliwaambia that lazima nitawaonyesha kitu. So vile nimeona tu hapo hivyo kuna delay hapo hivyo, although editor wangu atatengeneza. Juu nikishuka chini niliona one of the guys wenye walikuwa involved kunichapa, but sija manage nimebidi kwanza nikate na nikae kama narudi kwenye nimetoka, yani nijifiche asijue. So wakapita na wakaenda shughuli zao. So nimekuja hapa hivi after wamepita, because wamepita saa hii, imebidi tena nirudi saa hii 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 nikuje ni confirm na nipate access at least ya kuingia pale hivyo. So ukiona guys, mazee naangalia kando everywhere nijue that niko at risk na sitaki kuonekana. Na niwaambia that this place kuna wasee, ni kawaida, kuna wazazi, kuna watu wanaishi huku, kuna watoto, kuna kitu, because huku ni kwa maquarters, vitu kama hizo. So guys, bear with me, I can see the gate there. Na ukumbuke that after this gate there is then another gate penye kuna coffin ya kijana wake. Alikwambia that on the dream pale hivyo Akoth tukiongea, alionyesha that mwili ya Bako, the last message before akufe kabisa, akate roho kabisa, alisema that my My spirit will not rest until nipate justice. Na hiyo justice ndio tumekuja kutafuta. So guys, bado nahofia kukaribia the gate because sijui nani nitapata pale hivyo, and I'm sure that kuna ma CCTV vitu kama hizo. But unajua hapa ni kwa ma quarters. Quarters, okay, nikisema quarters juu kuna wenye hawa understand, ni kwenye wafanyikazi wanakaa mahali kuna maybe unajua obvious ako na mifugo na nini. Yaani place ya governor hakuna kitu hakunanga. Kuna pia mang'ombe, mavitu kama hizo, kuna wafanyikazi, kuna pia shule huko ndani. Na niliwaambia that we are trying the best we can to expose this story yote. So guys, quarters ni hapo penye wanaishi wao wenyewe. But guys, niwaambia that sikufi roho and I'm not going even to lose hope at all, at all. I'm going to make sure that you guys have the first information. Whether ni usiku, whether ni mchana, all the time. Lazima mazee ni make sure nimewaletea and ni make sure kila kitu mko nayo on the table. So guys, sijui niwaonyeshe the gate mahali iko. Niwaambia guys, ukiona hata kuna bendera zinapeperuka huku juu kwa hema, sijui kama ni religion ama ni nini. Naona tu kuna mabendera mahali na kuna muti, sijui kama ni vile tu sija switch camera. It is not worth it. Ningekuonyesha that pale governor anachezeanga golf, kitu kama hiyo. Kuna mamiti, kuna garden. Nakumbuke after this black gate, the second gate sasa, the shamba yenyewe iko kuna, what do you call it? Iko located fiti. So the second gate na nakaribia ina form. So gate, the black gate iko hapa karibu na mimi. And utaiona, that is the black gate. Mwanzo kidogo, sitaki kukaa hapa more than 2 minutes. That is the black gate yenye ina signify kwa governor nyumbani. So guys, the black gate is here. But before niwaonyeshe kabisa kabisa, nisema that kwa governor ndani kuko gated kabisa kabisa because kuna place yeye hucheza golf, kitu kama hiyo, and anashughulika vitu kama hizo. But guys, nimekuambia that hata courage ya kufika hapa nimechukua minutes, nimechukua muda mpaka kudecide mimi mwenyewe ku accept. But nikakumbuka that Akoth ni nani. Aliniambia yuko na mimi, atanishika mkono, atanionyesha mbele na nyuma ya kila kitu. That is why mazee, I'm not even ashamed of coming here. But kitu moja nimefanya simple survey. Kumbukeni kwa ile blueprint ya map kulikuwa na CCTV, lakini hapa penye niko hakuna CCTV because this gate, it is not easily accessible sana sana. So hapa kwa hii gate, si accessible sana, hatuwezi sema iko na access sana, hakuna CCTV because hata huwezi suspect that hii ni gate ya pili ya kwake. Hawezi suspect, labda sasa wenyeji. Alafu tena watu wenye wanaishi hapa niliwaambia that ni kama wamewekwa mfuko, wako limited sana, they don't move, they don't make moves, vitu kama hizo, and ni kama wamefungiwa vitu mingi sana sana sana. So guys, kupata confidence ya kufika hapa hivi mpaka saa hii naona it is 5:56 PM jioni ndio nimefika hapa hivi, na ni wafanyikazi nimesikia wameingia. Wenye wanacheza huku tena ni watoto. I think you can see using my back camera. Sasa sijui kama ita lose quality ama kitu kama hiyo. So guys, naona kuna watu wanakuja, but I'm not going to cut. Huh? Hakuna mtu ana notice na shoot. Nobody is noticing. So subscribe, subscribe, subscribe as wapite kwanza, lakini hawapitii hapa, kuna wanaingililia hapo and hawa ni wafanyikazi tu. So guys, I'm not going to expose myself. Nobody is knowing that I'm shooting because my phone penye nimeiweka ni Mungu tu anajua. Sitaki kuwadanganya. My phone mahali nimeiweka, it is only God who knows. And wanajongelea kabisa, although they are just having stories, wanakula story. Sijui niwaonyeshe, lakini kitani kamera mahali nitaitoa itaonekana and naweza mess. So wewe tulia hapo na mimi, nasikiza story, subscribe hapo hivyo, niambie where are you watching me from, na uniambie that ni motivate kwa comment section bwana, nipatie motivation by kusubscribe, kufanya ile kitu. Oh, ni mambuzi zinaingizwa, wafanyikazi wanaingiza mambuzi, then kuna watoto and We subscribe tu, nipatie moral kwa that comment section. Nipatie that power, that confidence mazee. Ukisubscribe, pia mimi napata moral kabisa. Najua Akoth ako na mimi. Nimebakisha tu dressing mbili ndio niliwaambia nitoe hii takataka kwa kichwa and nijue vile itakuwa. So subscribe hapo hivyo ni motivate, niambie what's up, where are you watching me from? Where are you watching me from? Uko nchi gani? Nisema sina mic, so forgive my voice recording stuff. Niambie una watch na kwani wanakuja sign zote mbili. So guys, going to switch and yeah, hawa washaingia. Washaingia wa kwanza, ngoja tu wa pili and yeah, hawa washaingia. So guys, I'm going to show you the black gate for the last time before wamesa ama kujulikana kuna kitu na record. Unajua CCTV za hapa unaweza pata hata nyuma yangu ni CCTV, maybe hata naonekana, but siogopi. Hebu subscribe hapo hivyo nipatie morale. So this is the black gate again. I'm going to show you as nikipita. So that is the black gate. Sitaki kuonyesha sana. And guys, naona kama nafuatwa and they are coming. Just make sure you subscribe, like, comment and share. Nimetoka kwa gavana nyumbani and hakuna venye nitakaa hapa. Murita, don't run. But I have to run for my life and safety. We subscribe tu, tutaonana.